Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu, na hasa tunaendelea katika kuweka wazi ukweli na uhakika na usahihi wa maneno ambayo yaliyoelezwa na Jaafarul Barzanji. Lengo la msingi ni kuwafahamisha watu waweze kufahamu tafsiri zinazochomekwa chomekwa na baadhi ya watu katika kitabu hiki kwa malengo yao ambayo wameyaweka kwa maksudi kabisa ili kumchafua Jaafarul Barzanji na kusema alikuwa mshirikina, amefundisha ushirikina, kitabu cha Maulidi ni kitabu kina ushirikina. Lakini haya yote ni mipango mikakati ya Kiyahudi, hasa waliojivisha hawa watu ambao wao wana anwani ya Kiwahabi. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote anatafsiri katika kitabu hiki cha Maulidul Barzanji na akasema ndani yake kuna ushirikina, ndani yake kuna uongo, hizo ni tafsiri zake mwenyewe na sio tafsiri ambayo alioikusudia Jaafarul Barzanji, wala sio tafsiri ambayo walioikusudia watu wa Maulid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wasemi wa hikma anasema id'aul ma'rifati ashaddu khataran min aljahli. Anasema ukimwona mtu anadai maarifa, anadai anajua kila kitu, kitabu kina watu wake, kitabu kina wenyewe, yeye si mwenye kitabu hiki wala si katika watu wa kitabu hiki, alafu akadai anakijua hicho kitabu nje ndani, ashaddu khataran, ujue mtu huyo ana hatari zaidi minal jahli, kuliko mtu mjinga katika hali ya aina moja au nyingine. Mzee Zungu, tunakwenda sawa?
Naam, naam.
Ukimwona mtu anachukua kitabu cha Maulidul Barzanji na yeye si katika watu wa kitabu hiki, alafu akadai kwamba yeye ana maarifa makubwa katika kitabu hiki, kwa maana ndani ya kitabu hiki akadai kuna ushirikina kwa ile tafsiri yake ya ugoko isiyokusudiwa na watu wa Maulidi, ashaddu khataran, basi ufahamu mtu huyu ana hatari zaidi minal jahali, kuliko hatari ya mtu mjinga. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na watu wanaoungaunga baadhi ya mambo kwa malengo yao makusudi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama beti mbili ambazo zimekuwa zikiwasumbua baadhi ya watu ambao wamekuwa na maarifa ya ugoko katika lugha yao. Hiki kitabu jamani, na kuelezeni kama wanafunzi wangu, hiki kitabu kimejaa balagha ya hali ya juu. Hiki kitabu kimejaa maani, hiki kitabu kimejaa bayani, kitabu kimejaa badii, hiki kitabu kimejaa kila aina ya fani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili uelewe maqasid yaliyokusudiwa humu ndani, lazima uwe umesoma vizuri fani hizo, ndipo utajua Jaafarul Barzanji hapa amemaanisha kitu gani. Tunakwenda sawa?
Naam.
We mzee Ali unanielewa eh? Kwa hiyo ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, jua mtu mjinga huyo, jua kitabu hiki hakijui, na kwa kuwa hakijui, kwa mujibu wa Uislamu inatakiwa aulize wanaojua ili waweze kumweleza katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mlango wa tatu kuna beti ambayo inasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi lalsuni larabiyya wa kharrat lasirratu walasnamu ala lwujuhi walafwa. Sasa hapa wale watu ambao tafsiri zao ni neno kwa neno, hawana ilmu ya balagha, hawajui chochote katika ilmu ya sarfa, Hawajui chochote katika ilmu ya bayani, maani, badii, urud, hawajui chochote. Hapa wao hufasiri neno kwa neno. Sikiliza tafsiri yao, alafu tuje tutengeneze yani usahihi kabisa wa makusudio ya watu wa Maulid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee Sazo? Tunatazama almafhum, mafhumu ya hili neno ni nini, au hizi sentence au beti hizi ni nini? Tunasema wanataqat bihamlihi, neno kwa neno anasema na wakatamka kwa mimba yake Bwana Mtume Muhammad, kullu dabatin, wanyama wote, liquraishi, wa Makureishi, ndio wanavyotafsiri wao hivyo. Tena bifisahi lalsuni larabia, kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu. Hiyo ndio tafsiri yao wanavyotafsiri. Lakini kadhalika wa kharratil asiratu, na ikaporomoka mizimu, wal asnamu, na masanamu, ala alwujuhi wal afwa, ikaporomokia nyuso pamoja na midomo yao. Ndio wanavyotafsiri wao. Habari imekwisha, wanaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Huu ni uongo, kama wanyama wameongea, wameongeaje, na ilikuwaje, vitu vya namna hiyo. Haujui kitu ndugu yangu, tulia. Watu wakupeleke darasani alifu kwa ujiti katika hali ya aina moja au nyingine. Yani unakuta jitu kabisa bila haya wala aibu anaparamisha mishipa ya shingo na anasema kabisa yani mimba tu ya Bwana Mtume ilipotunga tu wanyama akaongea, mbuzi akaenda kwa ng'ombe, ng'ombe akaenda kwa nani, si punda akaenda. Wewe mtu wewe. Hiyo sio tafsiri ya watu wa Maulid, hiyo ya kwako mwenyewe. Yani anatoa tafsiri ya fyongo ye mwenyewe, alafu anaitengenezea hukumu fyongo ye mwenyewe, alafu anawapachika watu wa Maulidi. Sio kama ni tatizo hili. Alafu mimi mtu wa sunna, sunna gani ya namna ya kuwazushia watu uongo? Kuna sunna ya kuwazushia watu uongo? Ipo?
Hamna.
Labda ianze jana na mtume mwenyewe wa sunna hiyo uwe wewe ndio wewe mtume wa sunna hiyo. Maana ni hatari sana. Mtu anachukua kajisehemu anatafsiri tafsiri vya kwake, alafu anataka kuwazushia watu katika hali ya namna hiyo. Sasa sikiliza vizuri hapa. Anza sasa, naanza ilmu sasa. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tunasema wanataqati bihamlihi, na walitamka bihamlihi. Albau harfu jari lilba'diya, ni harfu jar ambayo inafanya kazi, inaonyesha kumbe huyu hawa ambao waliozungumza ni baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammadin. Albau harfu jar lilba'diya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukisikia baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammad, maana yake ni nini? Maana yake mimba ilipita katika zile hatua zote za namna inavyotakiwa ujauzito upite mpaka anapokuja kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa anakuwa katika makuzi mpaka anapokuja kupewa utume. Sasa hapo mambo ndipo yanapoendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Jaafarul Barzanji, ujue lugha yake iko juu kuliko unavyofikiria. We kama maarifa haya huna, tulia. Wapo walimu watakupeleka shule vizuri kabisa bila shaka wala wasiwasi wa aina yoyote. Na ndio maana tunasema siku zote ukijenga msingi, yani jengo katika msingi uliokufa, hilo jengo haliwezi kuwa salama. Maana yake ukitoa tafsiri ambazo hazimo kwa watu wa Maulidi, alafu ukazijengea msingi na hukumu tafsiri hizo, hizo ni zako we mwenyewe. Yaani hata akisimama mtu katika hoja, asalamu alaykum, jamani nimemsikia huyu, tafsiri aliyotoa ni ya kwake, atupe kanuni iliyompelekea yeye kutoa tafsiri hiyo kwa watu wa Maulidi. Mwalimu usinibaini, acha uongo, ndio maana yake katika mazingira kama haya. Sasa wanataqat bihamlihi, hapa kwanza lazima tuwe makini ndugu zangu. Kuna wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish. Kwa nini sentensi isiwe wanataqati kullu dabatin bihamlihi liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya? Lakini mwandishi kwa kuwa anajua at-taqdimu wat-ta'khir, kwa maana katika kutanguliza na kuchelewesha kuna gharadul balaghi, kuna malengo ya kibalagha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, kwa kuwa imetangulia mafuulun bihi, failu akachelewa katika hali za namna hii, Panamaanisha nini katika mazingira kama haya kutangulia mafuulun bihi? Hii inamaanisha ya kwamba hii sasa ni i'tibaru ma yakunu, inakusudia yatakayokuja kuwa baada ya mimba kuzaliwa, baada ya kuja mtoto kupita katika malezi, kisha baadaye akapewa utume. Sasa kutakuja kutokea nini? Matukio kama hayo. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wanatokati bihamlihi, na watatamka baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammadin Kullu dabba, watu wengi sana watatamka liquraishi, kuwaeleza Makureishi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa wao hii dabba wakafasiri wakasema ya kwamba ni nini? Ni wanyama, kwamba wanyama wote watatamka. We nani kakwambia maneno hayo? Wanataqat bihamli, na watatamka baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammad nini? Kullu dabba, yani wao wakatafsiri wanyama, sisi tunasema kullu dabba maana yake watu wengi sana. Na hii kullu sio wote, hii kullu minal kulli, maana kimaarifa kuna kullu alkulli na kuna kullu minal kulli. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ukisema kullu alkulli maanake ni wote ndani ya wote. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha.
Alafu kullu minal kulli, ukisema kullu minal kulli maana yake ni wote, lakini miongoni mwa wote, ni wote miongoni mwa wote, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano uingie darasani useme wanafunzi wote hawana akili. Hivi ni kweli umesema wanafunzi wa shule nzima? Ni kullu minal kulli, yani wametajwa sehemu fulani ya hao wanafunzi. Je, utakuwa umesema wanafunzi wote wa shule zote duniani hawana akili? Ni wa darasa ulioingia wewe, ndio maana inaitwa kullu minal kulli. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndio hii sasa, hii ni kullu minal kulli walaisa kullu alkulli, sio kullu alkulli kwamba imechukua vyote. Lakini daba, kwa nini tunasema hapa ni wanadamu ndio ambao wanaokusudiwa? Ni kwa sababu hata Qur'ani imetafsiri neno daba linaweza kuwa mnyama, daba anaweza kuwa mwanadamu, daba wanaweza kuwa wadudu wadogo wadogo katika hali za namna hiyo, wahalumma jarra, na baadhi ya maani nyingine. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Anfali aya ya 55. Allah anasema, nyewe watu wa dalili, ndio dalili hiyo sasa, ndio mumjue Jaafarul Barzanji haja kurupuka. Na wewe ukikurupuka unasema kuna shirki, kuna kufru, kuna nini. Mshirikina ni wewe, kwa sababu hizo dhana zako unawapandikizia watu wasiokuwa nazo. Kwa hiyo zitarudi kwako, kwa sababu wewe ndio kanuni yako ya kuwa mshirikina. Sasa unataka uwapandikizie watu katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza Allah anasema nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Hapa sasa kwa wale watu wa neno kwa neno watatafsiri hivi, inna sharra dawabi, hakika wanyama wenye shari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inda Allah alladhina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, na bahati mbaya hawataki kuamini. Yani mbuzi inatakiwa aamini, kondoo inatakiwa uhutubie aamini, punda aamini na wenzake waamini. Ndio hivyo eh? Sasa wazee wa kukufurisha na kusema kwamba katika maulidi kuna nini? Kuna kufuru, ndio anatafsiriji hivi. Sawa? Lakini wenyewe wenye maulidi yao wanasema a, tafsiri hiyo mnayotoa sio sahihi, kwa sababu sisi tumetegemeza katika aya. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Inna sharra dawab, hakika watu wenye shari sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indallah, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina kafaru, ni wale ambao waliomkufuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, Fahum la yu'minun, nao wakawa si watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo neno adawab, neno hili adawab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amelitumia kama wanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hasa kwa kuwa bwana mkubwa Jaafarul Barzanji anajua majaz na lugha iliyokuwa bora katika mazingira kama haya, ndio akasema wanataqat bihamlihi, na watatamka baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammad, kullu dabba, wanadamu wengi sana, liquraishi, kuwaambia Makureishi, watatamka mambo mengi mazuri mazuri kwa muujiza na maajabu ambayo watakayoyaona kwa Bwana Mtume Muhammadin. Ndio maana likatumika neno daba likiwakilisha kwa maana ya neno la mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. Na Allah anasema inna sharra dawab, hakika wanadamu wenye shari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha wakawa si wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukimwona mtu anakuja anakusomea beti hizi, anasema wanataqat bihamlihi, na walitamka kwa mimba tu, mimba kutunga, mimba kutunga, pale pale unamwambia kaa kimya wewe, hiyo sio tafsiri ya watu wa Maulid, hiyo ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo unajenga msingi na unajenga hukumu katika ya kwako, sio katika yale ya watu wa Maulidi katika mazingira kama haya. Si mnanielewa vizuri? Lazima ifikie wakati watu waamke, waone matango pori haya walikuwa wanapandikizwa, wayatapike yote, yatawaua bure katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hii dawaba au daba, ye Mwenyezi Mungu anaisemaje katika surati Nur aya ya 45? Allah anasema, ndio dalili hiyo ndugu yangu bwana Moha, dalili hiyo chukua sasa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, na Allah subhanahu wa ta'ala, neno kwa neno hiyo mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa kulla dabbatin, Allah ameumba viumbe wote. Hapa inatafsirika kama daba ni viumbe, sawa. Mimmain, kutokana na aina mbalimbali za maji. Unaona mambo hayo? Kwa nini mimi nimesema aina mbalimbali za maji? Hii tanwini ma'in in in, sawa. Inakira tadullu ala anwa'in, inaonyesha aina mbalimbali za maji. Lakini swali hapa la msingi la kimaarifa na kitaalamu, je, mwanadamu anaumbwa kutokana na nini? Na maji, si ndio? Lakini ni kweli mwanadamu anaumbwa kutokana na maji? Mwanadamu anaumbwa kutokana na chromosomat, chromosome ambazo zi chromosome zinapotoka kwa mwanamume zinaogelea katika sehemu inaitwa tayarun maiyun mukawwanun min ifrazati lmanawi ila habli lmanawi, inaogelea katika sehemu ambayo ya utandu ule wa kike zikielekea katika sehemu inaitwa jihazul mar'a, ili kukutana na yai na kufanya talqihi, kwa maana kuanza embryology, urutubishwaji wa kupatikana kwa huyu mwanadamu. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akasema ameumbwa kutokana na maji? Kwa sababu nutfa zenyewe zina kiwango cha maji kwa ajili ya kutengeneza wepesi wa zile chromosomes kuweza kuogelea. Tunakwenda vizuri? La, kama chromosomes zinashindwa uwezo wa kuweza kuogelea katika tayarun mai almukawan, hapa sasa inawezekana huyu mwanadamu asiweze kupatikana na uwezekano wa kupatikana kwa ujauzito katika hali ya aina moja au nyingine. Ukimsoma bwana mkubwa mmoja katika wanavyuoni anaitwa Ibnu Qudama, bwana mkubwa huyu anasema la yatimu lhablu illa bithalathin, anasema ujauzito hauwezi kutimia ila papatikane vitu vingapi? Vitatu. Mmoja akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adhakar. Pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min aluntha, na tatu akasema watakunu lbuwaidatu hayya. Jambo la kwanza akasema ni nini ili ujauzito upatikane? Akasema jambo la kwanza jurthumatun manawiyatun, lazima ipatikane zile chromosomes, kwa maana hayawanatul manawi, Sawa, chromosomes ambazo ziwe ni nzima, zina afya, zina uwezo wa kuogelea katika sehemu zile za kike. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidiha minal untha, aweze kwenda kuzikutanisha na yai ambalo liloiva lilokuwa tayari lilotoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai na kuja kusubiria ili kupata urutubishwaji, na hapo ianze kiini cha mwanzo cha mwanadamu. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sawa, akasema watakunu albuwaidatu hayya. Jambo la tatu, na yai lenyewe liwe vizuri, liwe halina mapungufu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sasa hapa tunaposema Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe wote min ma'in, kutokana na aina tofauti tofauti za maji katika hali, kutokana na aina zao viumbe namna walivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faminhum, miongoni mwao hao viumbe, man yamshi ala batnihi, wapo ambao wanaotembea kwa kutumia nini? Matumbo yao. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hao ndo kina mzee nyoka na wenzao wanaotembea kwa kutumia nini? Matumbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amewaumba wanatembea ala batnihi, kupitia katika matumbo yao. Hawa wanaotembea katika matumbo yao ambao wanaitwa nyoka na mfano hao, Mwenyezi Mungu amewaita nini? Daba. Sawa, kwa neno lile lile ambalo linaweza kufasirika nyoka na mfano wa hao wanaotembea kwa kutumia nini? Matumbo yao. Nataka umuone Jafarul Barzanji alivyofundi katika uandishi na mwenye lugha iliyokuwa kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili usikurupuke, kwa sababu ukikurupuka utafanya makosa na utajikuta kwamba umewafanyia na watu wengine makosa katika hali ya aina moja au nyingine. Mwenyezi Mungu huyo anasema hivyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini akasema wa minhum, na miongoni mwa hawa daba, kwa maana hawa viumbe, man yamshi ala rijlain, Mwenyezi Mungu anasema wapo ambao amewaumba wanatembea kwa miguu miwili, wanadamu sasa hao na wenzao. Sawa? Si kuna viumbe wanatembea kwa miguu miwili, kina kuku hawa, sawa, bata, wanadamu na mfano hao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema miongoni mwao katika hawa daba ambao waliowaumba wapo ambao wanatembea kwa kutumia miguu miwili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametumia neno daba kwa mwanadamu au mnyama katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini akasema wa minhum, na miongoni mwao man yamshi ala arba'in, wapo wanaotembea kwa miguu minne. Sawa, ndio kina mbuzi hao, kina ng'ombe, kina ngamia na wenzao na mfano wa hao, wanatembea kwa miguu mingapi?
Minne.
Lakini mbele Allah anasema wayakhluqu Allahu ma yasha, na anaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maumbile tofauti tofauti anayoyataka. Ndio akina jongoo wana miguu mingi kabisa, kwa sababu Mungu anaumba maumbile anayoyataka katika hali za aina kadha. Sawa? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mwenye kukadiria. Angalia cha ajabu sasa hapa. Ukitazama hii aya inaeleza masala ya ilmu, tunakwenda sawa? Lakini alaka ya maneno ya mwisho inaeleza masala ya qadar. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba qadari bila ya ilmu la yakun, wa ilmu bila qadar la yakun. Hili ni somo pana sana ambalo tukianza kulipopotoa hapa utastarehe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa bwana mkubwa Jafar al-Barzanji kwa kuwa anajua neno daba anaweza akatumiwa mwanadamu, daba anaweza kutumiwa nyoka na ndugu zake, daba anaweza akatumiwa nani? Mbuzi na ndugu zake. Akalitumia neno daba kwa mwanadamu, kwa asiyejua sasa akachanganya changanya mambo katika mazingira kama haya. Ndio maana tunasema ikiwa wewe hiki kitabu umenunua alafu unataka kujisomesha mwenyewe, kukosea kwako kutakuwa kwingi kuliko kupatia kwako katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo akasema wanataqat bihamlihi, na walitamka au watatamka baada ya ujauzito wa Bwana Mtume Muhammad. Nani watakaotamka? Kullu dabba, watu wengi sana, liquraishi, kuambia Makuraish, kwa sababu kwao ametoka Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Tena bifisahil alsuni, watatamka kwa lugha fasaha sana sana sana. Hii fisahi inaitwa ni masdaru as-samaiya, ni katika zile masadiru as-samaiya, masdari zilizosikika tu katika hali ya aina moja au nyingine. Na mara nyingi ikija masdari ya namna hii tufidu al-imtinaa, maanake inafidisha imtinai katika hali ya aina moja au nyingine. Nini maana ya imtinai? Twende sambamba ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah, ili siku ukimwona mtu anatafsiri wanataqat bihamlihi, na akatamka kwa kutunga mimba tu, mimba tu, mimba tu ya Bwana Mtume, namwambia sikiliza wewe, hujajua kinachokusudiwa hapa, kaa kimya, njoo darasani tukusomeshe katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sena alsuni al-arabia, katika lugha fasaha ya Kiarabu. Jamani, Makureshi walikuwa wanaongea lugha ya Kiarabu na baadhi ya makabila mengine pale Maka yalikuwa yanaongea lugha ya Kiarabu. Tusemeni la ilaha illallah. Kwa hiyo watu watatamka baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammadin, watatamka nini? Mambo fasaha kabisa kwa lugha fasaha ya Kiarabu, wakiona utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Jamani, baada ya mtume kuzaliwa, kakua, makuzi yake yamekwenda. Baada ya hapo, si walikuwa wanamuita Al-Amin, mwaminifu huyu. Watu wanakuja wanaweka vitu kwake kwa sababu yeye ni nani? Mwaminifu. Tusemeni la ilaha illallah. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika mazingira kama haya. Kisha akasema wa kharratil asiratu, sawa, na ukawa ndio mwisho kabisa au kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama waliporomoka al-asira, al-asira mashetani, sawa, waliporomoka nini? Tawala zao. Wal asnam, na masanamu, ala alwujuhi wal afwa, waliporomokea nyuso pamoja na midomo yao. Hapa naomba twende vizuri. Kuna aina 11 za njia zake katika taratibu. Mimi nitasema njia moja, njia ya pili nitasema katika somo lifuatalo. Nataka nimcheki hapa mmoja katika wanavyoni, Al-Imamu Zarqani, namna alivyosema katika maneno kama haya na namna ambavyo alivyoyafasiri, yani namna maneno yake ukiyaona ni kama tafsiri ya maneno ya Jaafarul Barazanji. Sikiliza maneno haya. Bwana mkubwa huyu anasema wa kharratil asirra, na mashetani waliporomosha utawala wao. Kadhalika al-Imamu Zarqani anasema wa asbahat asnamu dunya kulluha mankusa, baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sasa mtume anazaliwa. Baada ya kuzaliwa amekuwa sasa amepewa utume Bwana Mtume Muhammad. Imamu Zarqani anasema wa asbahat asnamu dunya kulluha mankusa, basi masanamu yote ya dunia nzima yakawa yameangukia uso wao. Kuangukia uso maana yake ni nini? Mtume anakuja anafundisha tauhidi, watu wanamjua Mwenyezi Mungu, wanaacha masanamu, wanamuelekea Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ni la ilaha Haya, Jaafar al-Barzanji anaonyesha tauhidi, nyinyi mnakuja mnasema ndio ushirikina wenyewe.
illa Allah.
Hivi nyinyi watu wa aina gani nyinyi? Ukisikia kaja anasema masanamu yalianguka, ni ushirikina ni tauhidi? Mbona kama mjiamini, ni ushirikina ni tauhidi?
Tauhidi.
Sasa anakujaje mtu anasema huu ndio ushirikina wenyewe? Mbona hawa watu wanaona kinyume nyume, yani hawa kukosa elimu eh? Kibri, yani hiyo ni kibri na kujifanya. Unaelewa maana ya kujifanya? Simalizii. Inshallah mambo yanakwenda katika hali ya namna hiyo. Imamu Zarqani anasema wa asbahti asnamu dunya kulluha mankusa, masanamu yote yakaporomokea uso wao. Warumiyati shayatinu minas sama, na hawa mashaitani ambao anasema bwana mkubwa Jaafar al-Barzanji, wa kharratil asiratu wal asnam, na yakaporomoka mashaitani. Bwana mkubwa anasema warumiyati shayatinu minas sama bishuhbi thawaqibi, lakini kadhalika na wakapigwa mawe mashaitani baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Si ndio Mwenyezi Mungu anasema zamani mashaitani si walikuwa wanakwenda mbinguni kusikiliza siri? Baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad na kushuka Qur'an, si Mwenyezi Mungu akaweka hijab, akaweka kiziwizi ambapo sasa hawawezi kwenda Wapi? Huko mbinguni. Wanapigwa na vimondo katika hali ya aina moja au nyingine. Sio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an. Sasa bwana mkubwa huyu anasema wa kharratil asiratu wal asnam, anatokea mtu uongo huo, shirki hiyo. Hivi mnamuelewa kweli huyu mtu aina gani? Tenda maalum la Mayahudi hilo limeshapangwa ili kwa ajili kuwavuruga Waislamu kutoka katika misingi iliyokuwa sawa sawa katika mazingira kama haya, sawa. Lakini wambalaja subhul haqi, na ikadhihiri asubuhi ya kweli. Imamu Zarqani anasema maneno haya baada ya mimba ya Bwana Mtume Muhammadin. Sasa mtume anazaliwa tayari amekuwa, basi nini kilichotokea? Imamu Zarqani anasema wanbalaja subhul haqi, na ikadhihiri asubuhi ya kweli. Lakini wabatala ma kana ya'maluhu kullu kadhibin, na ikabatilika kila kile ambacho alichokuwa akikifanya kila anayeongopa ongopa katika hali ya aina moja au nyingine. Jafarul Barzanji anaeleza ujio wa Bwana Mtume kufuta uongo. Anakuja mtu anasema ndio uongo wenyewe huo. Hivi mnaelewa? Mnawaelewa hawa watu kweli? Hii ni hatari sana. Kwa hiyo wakharrat al-asiratu wal asnam, na wakaporomoka mashaitani pamoja na masanamu ala alwujuhi, wakaporomokea nyuso zao. Nini maana ya kuporomokea nyuso zao? Kuporomokea nyuso maana yake ni Bwana Mtume Muhammadin alipokuwa akiidhihirisha haki, watu walikuwa wanatoka kule katika upotevu wanakuja katika dini tukufu ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ni dini tukufu ya Uislamu. Wakifika hapa sasa katika dini tukufu ya Uislamu, ili tumsujudie Mwenyezi Mungu tunafanyaje? Tunaweka paji letu la uso katika ardhi. Sawa? Kwa hiyo watu wakatolewa kule wakaletwa huku, wal afwa, na waliobaki sasa kule wakawa kazi yao ni kuleta karomoromo, yani midomo midomo mingi sana katika mazingira kama hayo, katika hali za aina kadha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hizi ni beti mbili tu zilizo katika kitabu cha Maulidul Barzanji, sawa, ambao zimeeleza katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ukimwona mtu anakwambia kitabu cha Maulidul Barzanji kina shirki, hii kitabu kinaitwa Ibtighaul Usul lihubbillahi bimadhi rasul, nenda utayapata majambo haya kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kitabu hiki cha Maulidul Barzanji hakina kufru, hakina shirki, hakina uongo. Walio wengi ambao wanasema kuna shirki, kuna kufru, kuna si uongo, au watu ukitazama zile sentensi zinavyosomwa na tafsiri wanayotoa ni vitu viwili tofauti kabisa. Katika sheria kuna kanuni nasema al-ibratu bil maqsudi wal ma'na la bil lafdhi wal mabna. Siku zote hukumu ili uweze kuitoa na iwe hukumu sahihi, huwa inatolewa hukumu kwa makusudio na maana. Na ndio maana tunawaambia siku zote wawe na tabia ya kuwauliza watu wenye kitabu chao. Jamani, hapa nyie mmekusudia nini? Wenye kitabu anakuambia hapa tumekusudia 1, 2, 3. Ndipo uanze kutoa hukumu zako. Lakini wewe unaanza kurupuka tu kwa maneno yako, neno kwa neno. Kuna mtu mmoja nilimuona yeye amesoma maneno ya bwana mkubwa Al-Habshi, alafu anatuhumu. Al-Habshi anasema nilikwenda katika kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimefika pale nikaona viguzo vya nuru. Mtu anasema uongo, aliyoona ni yeye. Wewe unasemaje uongo? Unajua kuna watu wengine kama vile washajitia elimu ya ghaibu vile yani. Alafu sasa angalia ujinga wake mtu kama huyu. Anakompea wasione swahaba uone wewe. Hivi huyu mtu anajielewa kweli huyu? Huyu mtu anajielewa kweli huyu? Kwani kuna sharti gani imewekewa? Sharti lazima awe ndio uwe wewe. Sharti gani imewekewa katika mazingira kama hayo? Yaani kuna vitu vichekesho. Kama ingekuwa ni hivyo basi hata Sayyiduna Bilal isingesikika nyayo zake peponi, wakati Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaye Abu Bakar, ana Umar, ana Uthman, ana Ali, sahaba watukufu zaidi. Lakini anambia umesikia michakato ya nyayo inatembea wapi? Peponi huko. Ya nani? Ya Sayyidina Bilal ibn Rabah, mtu mweusi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, kama ingekuwa ndo mambo yanakwenda kwa staili hiyo mnayotaka nyinyi, basi ingebidi awe Abubakar ndio isikike nyayo zake. Lakini kwa nini Mtume akasema hii ni nani? Bilal ibn Rabah, kwa sababu tu ni muadhinu rasul, ana adhini. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Yaani nilicheka sana kaona du, hawa watu bado wana akili ndogo kwa kiwango hiki. Hii ni akili ndogo ujue. Na tutakuja siku moja kubainisha kwa ufasaha wa hali ya juu katika mambo kama haya. Yaani ni sawa mimi niseme bana, mimi nimemuona Sazo, alafu atokee mtu uongo, uongo, hujamuona. Mimi ndo nimemuona, ndo ninakwambia. Kama wewe unaposema kwamba uongo mimi sijamuona, manake wewe sasa una ukweli wangu, manake ushaingia mpaka ndani ya nafsi yangu unaijua. Sasa wewe Mungu, hawa watu kwa kuambia watu washirikina, kumbe wao washajivisha uungu sasa hivi wana ilmu ya ghaibu. Siona kama ni tatizo hili. Kuona umeona wewe, kukataa na kataa mimi. Wallahi ile hatari sana. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Na mwishoni kabisa niseme jamani, nakupeni na wazindueni dakika moja namaliza. Ukiona mtu anakutolea tafsiri ambazo sizo katika kitabu hiki, na ndio asilimia 99.999 ya wanayokanusha na kukikufurisha kitabu hiki, tafsiri wanazo, yani sentensi wanapoisoma na tafsiri inavyokuja vitu viwili tofauti. Ima watumie neno kwa neno katika sehemu ambayo haikukusudiwa neno kwa neno, ima watumie ubaramaki tu, uhuni tu katika kuyafanya hayo ambayo wanayoyafanya. Sasa dini haiwezi kuwa hivi. Kwa mfano, wasa anakuja mwenye jambo lake anakuambia bana, hii tafsiri unatolea sisi sio tafsiri yetu. Wewe unasema hapana, ndo hiyo hiyo. Si wewe una matatizo. Mimi nakwambia bana, mimi naitwa Yusuf Diwani, wewe unasema a. Wewe unaitwa Yusuf Musa. Mimi ndo najijua mwenyewe, ndo nakwambia mimi naitwa Yusuf Diwani, wewe umeng'ang'ania Yusuf Musa, alafu unaanza kumtolea sasa tafsiri ile Yusuf Musa. Yusuf Musa ni mtu mshenzi kwa namna moja, kwa namna nyingine. Yaani ili tu ufanye nini? Unipandikizie mimi kwa mazingira kama ndo anachokifanya hawa watu. Tafsiri ya Maulidul Barzanji ni hii tunayokuambieni sisi ndio sahihi. Sio hiyo wanaobumbabumba hawa watu. Sio kabisa. Ndio maana tunasema siku, yani ukitokea hiyo nikashi, wallahi nakuapieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazitazidi dakika 5 tayari mtu kashajulikana kabisa, hamna kitu, hamna lolote, kelele nyingi. Wallahi nakwambieni hazizidi. Sunamwacha tu. Salamu alaikum. Unajua Waislamu, hii ni kufuru. Unasoma maneno ya Ibn Qayyim Jawziyya, maneno ya Ibn Rajab Hanbali yanasema kadha kadha kadha, hivi na hivi na hivi. Haya maneno nani nani yanasema, mtu anakuangalia tu. Ukimaliza tu ukikaa chini, salamu alaikum jamani, mmemsikia huyu jamaa? Mmesikia madai yake? Ndio. Mmesikia maneno yake? Ndio. Sasa namuomba hapo alipo asimame, tunaanza hapa. Hiyo tafsiri uliotoa, tafsiri hiyo uliotoa umeegemea katika sehemu gani? Oh, watabasharati luhushu, wakapeana bishara wanyama, almashariq wal magharibi, wa mashariki na magharibi. Mbia tulia kwanza. Hiyo tafsiri mpaka una tafsiri hicho na tafsiri hivyo, umepita kwenye kanuni gani imekupa tafsiri hiyo? Usitupandikize watu matango pori hapa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yaani kila neno watu wanakuning'iniza juu uendi chini ukai, uone jinsi unavyopotea. Dakika 2 mimi nakwambieni kuna shirki, shirki, shirki uliweka wewe huko. Wewe mambo gani haya bana? Mwishoni kabisa niseme Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora. Wazee wa comment, mimi nikwambieni kitu kimoja ndugu zanguni. Hebu amkeni, fungueni akili zenu. Acheni kujiweka katika jela ya fikra. Fungueni akili zenu. Utaona jitu linakuja comment katika mada hii nje kabisa ya yale ambayo yaliyozungumzwa. Kuna jitu moja linakuja kwa maulidi ni bid'a tu, hata alifanya mtume gani? Sasa hapa sisi tunaongelea alifanya mtume gani au hakufanya mtume gani? Sisi tunaongelea ufahamu sahihi katika beti zinazopotoshwa katika kitabu cha Maulid. Ndio tunachoongelea. Ikifika mtume gani alifanya au hakufanya, hapo sasa ndio utakomenti hayo. Na kote huko tutakuja. Na mimi nikwambieni, bora hata zamani kidogo mlikuwa mna maana. Ile mlipokuwa mnakaa ni bid'a, Bila afadhali kidogo, lakini huku katika kuja kusema humu kuna ushirikina ndio mmezidi kuonekana kabisa watu wa ovyo, yani hamueleweki kabisa yani. Kwa sababu wakija wenyewe wenye kitabu chao kiweka sawa, wallahi mnaonekana wapumbavu kupita kiasi. Ndio hivi kweli. Kitabu kinaonyesha tauhidi, wewe unasema ndio ushirikina wenyewe. Si mtihani huu? Wallahi kuna jambo linalosemekana min akhlaqi aljahili alijabatu qabla an yasmaa. Tabia za mtu mjinga ni kuanza kutoa majibu kabla ya kusikiliza vizuri. Walmuarabatu qabla an yafhama, na vile vile kuparamisha mishipa ya shingo kabla hujafahamu. Mwisho nini? Walhukmu bima la ya'lam, kutoa hukumu jambo usilolijua. Kwani kuna ugumu gani wewe kuuliza? Si unafuata watu tu unawauliza, jamani hapa mmekusudia nini? Usio nakwambia. Khudh, mmoja anasema, namalizia maneno Fi tal'ati albadri ma yughnika an zuhal, ikiwa wewe upo katika sehemu yenye mwangaza, sasa kuna kufaa nini kubakia katika kiza? Nini maana ya uwepo wa mwangaza? Maneno ya kimajazi vile vile haya. Maana ya kukaa katika mwangaza, maanake wenye jambo lao wapo. Wewe kukaa una hukumu hukumu watu kwa hisia hisia zako ni kwa sababu gani wakati wenye jambo wapo? Kuwa kwa wale wenye jambo lao kwa kuwa wapo, hii ndio nuru. Kwa hiyo ukiwafuata wale watu ukawauliza jambo lenu hapa, nyinyi mmekusudia nini? Kile watachokuambia ndio mwangaza. Fi tal'ati albadri, ikiwa mwezi upo, ma yughnika an zuhali, kukaa gizani wewe kuna kufaa nini sasa? Kukaa gizani ni nini? Ni wewe kununua kitabu hivi, unakaa unajisomesha mwenyewe, unakosea na kuwapa watu dhana ambayo hawana. Hii ni sana kujiweka gizani bila sababu za msingi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Naamini sasa watu wanaelewa vizuri kabisa, na wakimsikia mropokaji yoyote anaropoka ropoka kwamba kitabu cha Maulidi kina kufru, kina shirki, kina uongo, wanasema katika muongo namba moja ni huyu, katika hali za aina moja au nyingine. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, basi tunakuomba Mola wetu thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.